Karibu Tuzo Online.
E bana, kutoka nje ya dimba la uwanja Benjamin Mkapa, mnyama tayari mashabiki wa Simba wameshafika. Hawa wao ni wageni kwenye mchezo huu. Nikukumbushe mara ya mwisho Simba kumfunga Yanga ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2019. Ladies and gentlemen, hawa ni mashabiki tayari wameshafika. Jamani, mambo vipi?
Poa kabisa, habari ya kazi?
Mko vizuri kabisa.
Niko njema kabisa yani.
Bana, tusogeleana hapa kidogo tupate vibe kidogo. Sawa kabisa. Kwa hamtaki kutetema jamani, ile Mayele.
Hakuna hapa leo. Moses Phiri, Moses Phiri generali kama kawaida.
Kwa hiyo ile ya Mayele hamuitaki.
Amna, mwanaume bwana anapiga saluti, mwanaume unatingisha nyonyo wapi na wapi bwana. Mwanaume saluti. Mwanaume saluti bwana. Mwanaume saluti. Mwanaume sio kutingisha nyonyo, nyonyo kazi ya madada bwana. Tititi, wanaume hapa tu.
Bwana.
Hapa tu. Hapa tu.
Kwa hiyo ile ya Mayele ni ya kike.
Ile na ile ya wanawake ile. Mwanaume hapa bwana, mwanaume saluti bwana, utingisha nyonyo umekuwa demo. Mwanaume hapa.
Mwanaume hapa.
Mwanaume hapa.
Umetisha sana. Kwa hiyo leo hachomoki mwananchi.
Yaani leo ni 3-1.
3-1.
3-1 leo hapa Taifa na kufa mtu 3-1.
Unafahamu kwamba ana hasira baada ya kutolewa klabu bingwa, anasema hasira lazima amalizie kwenu.
Hasira ndio najua, tunajua kwamba hasira zake kutoka kule Sudan alikoenda kupindua mikeka, anakuja hapa benchi, ndio manake kule hamna meza, wale wanakalia mikeka.
Keka tena.
Wale wanakalia mikeka kule hamna meza. Wale wanakalia mikeka. Umeona? Wale walikwenda kupindua mikeka, wameshindwa kule, hasira zao zote kwa Simba. Tunajua wale kimataifa Simba, lakini nje ndani kama kawaida yao. Hasa leo hapa 3-1, hiyo imeisha baba.
Kama kawaida. Wanaenda kucheza na Watunisia, wanasema wanaenda kumalizia hasira pia kule Warapindo. Unaona kama watasogea.
Ah, baba, hamna kitu kule, wachomoki. Yaani kule kama kawaida ya mambo ya kimataifa mnyama. Mambo ya kimataifa mnyama.
Kikosi ni gharama kile, akina Aziz Ki, Mayele, akina Bigirimana, Lomalisa.
Aziz Ki mmetupa mkesha wa mwaka mpya. Oh, Aziz Ki mkesha wa mwaka mpya mpaka asubuhi, mtu mwenyewe ndio yule. Yuko Moses Phiri. Yule kwanza anaitwa Aziza. Mmetupa mkesha hapa wa mwaka mpya saa 9 usiku, mtu mwenyewe ndio yule. Atakutana na Moses Phiri. Yuko mtoto pale Moses Phiri.
Mpigie saluti Moses Phiri, mpigie.
Yule ndio mwanaume yule. Hapa pembeni yuko Clatous Chota Chama, anamwangalia Phiri, yuko pale anampasia Phiri, anamaliza. Hiyo ndio maana yake, hiyo ndio Simba.
Kwa hiyo uteja leo mnataka mmalize kabisa.
Tushamaliza kaka. Yaani hapa
Mlikuwa mnakwama wapi miaka ya katikati? 2019 parefu ujue.
kila jambo na wakati wake. Uwezo ukaoa leo na mwanamke akabeba mimba leo. Baada ya miaka 3 ndo anaweza akabeba mimba, lakini wakati watu washasema mgumba. Sasa leo ndo mtajua, leta mgunda, leta Phiri, leta Chama ndani ya Taifa.
Leta Chama.
Ndio maana yake hatoki mtu.
Unamzungumziaje Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda yule?
Juma Mgunda pale baba, biashara imeisha.
Na Profesa Nabi unaonaje?
Nakwambiaje? Bwana we.
Yule unbelievable ujue, unbeaten. Hajafungwa mechi 42.
Bwana we, hapa tunazungumzia mzawa Mgunda ndani ya Taifa. Hapa fundi anajua kila kitu, mambo ya Nabi weka pembeni, uzalendo kwanza, Mgunda ndani, Simba hapa, mambo fresh.
Bwana, unataka leo aanze akina nani kwenye kikosi leo? Ungetamani leo aanze akina nani leo?
Hapo ndani kuhusu Simba, hapa tunamweka Huseni, hapa tunamweka Chama, hapa tunamweka Sakho, tunamweka Inonga. Ulimuona juzi mpira alipigia hapa, uliona? Ehe, anaweka Inonga pale.
Bwana, wao wana mtu anaitwa screen protector, anadaka hadi mishale. Ile ngome ile inakaa sawa sawa. Mtaitoboa kweli kwa
Sasa hivi ameshapigwa misumari yule, hana kitu. Kashapigwa misumari, ushaelewa wewe mtu mzima, hamna kitu pale.
Misumari gani hiyo?
Hamna kitu.
Kwa hiyo sio kudaka mishale tena.
Hamna kitu. Hamna daki mishale tena yule.
Anadaka nini sasa?
Anadaka hizi.
Kwa hiyo Kwa hiyo na Manula yeye anakaa benchi, wangekuwa wanaanza kwenye kikosi.
Hawezi, anadaka hizi sasa hivi. Yule nani?
Yaani Manula na Diarra wangekuwa wanaanza kwenye kikosi kimoja. Diarra angekaa benchi au?
Ndio maana yake.
Na ubora wake yule kipa wa timu ya taifa.
Ana ubora gani? Kipa wa kimataifa nani? Kipa wa kimataifa nani? Umjui? Umjui asubutu. Kipa wa kimataifa Tanzania wani anaitwa Aishi Manula. Hiyo imeisha. Aishi Manula. Acha mtoto hatari yule, mtoto amepikwa. Yule kaiva. Ndio maana yake.
Kwa hiyo msimu huu kwenye ligi kuu mnasemaje?
Hakuna hana mpinzani.
Mmedominate miaka 4, msimu ambao umepita wamewanyang'anya kombe lenu.
Unasemaje msimu mtatoboa?
Baba, kombe tayari, unauliza nini? Kombe tayari.
Bado mechi, bado
Wewe ndo unasema mechi bado, sisi tunajua tayari.
ishachezwa.
Ah, kitambo yote tunabeba.
Mechi imeisha lini?
We bwana we, yote yana makombe yote yanakwenda Simba.
Yaani kuanzia Mapinduzi, Azam na Ligi Kuu.
Ndio maana yake biashara ishaisha.
Oh, wao na usajili wao na mnamaliza.
Hapa tunatimiza tu baba. Ah, mambo yashaisha hapo, tunatimiza tu.
Ngoma ishaisha.
Sipo kwenye ratiba. Lacha tutimiza, lakini biashara ishaisha.
Bwana, mna miss Bernard Morrison?
Kwa mbali hivi, kwa mbali, kwa mbali sana, kwa mbali, kwa mbali. Kwa mbali.
Mna
Yeye ndo katumisi sisi, yeye katumisi sisi kwa karibu, lakini sisi kwa mbali. Kwa mbali sana.
Wala mna hamuoni pengo lake kabisa.
Ah, tulioni. Pengo hatulioni. Ila tunamisi kwa mbali na yeye katumisi, si unajua masondojo Simba. Alikuwa anang'aa, anang'aa, sharubu zinang'aa masondojo Simba.
Bwana, wana msemaji wao mpya anaitwa Ali Kamwe. Tumchukue Ali Kamwe, Ahmed Ali, tumchukue na Manara, tumchukue Hashim Ibwe wa Azam FC. Ungekuwa unapanga pale pale juu anakaa nani? Semaji.
Wewe wali wa moto na wali kiporo upi mtamu? Wali wa moto na wali kiporo upi mtamu? Ahmed Ali ni wali wa moto, so wa kupasha ule.
Anasema anatembea na kispiga kile mambo ya lokoloko yale.
Sawa, kwani tatizo nini? Tatizo nini?
Mnakuwa naye biriani mtaani.
Ndio maana yake.
Enjoy, nasema.
Sana, yani yule bonge la msemaji anakwambia leo hakuna wimbo watakaoacha kuimba, hakuna kilio watakachoacha kulia, hakuna maneno watakaoacha kusema leo. Yanga. Ndio maana yake.
Kabisa.
Ule ni ubwabwa wa moto, sio ubwabwa wa kupashwa Ahmed Ali. Ndio maana yake.
Moto. Bwana, nataka tu wakati tunaendelea tunamalizia tupige ile saluti ile, sisi tunafunga zetu ile. Bwana, kutoka Dar es Salaam saluti hao. Moses Phiri ndio anasema anatembea na kispiga kile mambo ya lokoloko yale.
Sawa, kwani tatizo nini? Tatizo nini?
Mnakuwa naye biriani mtaani.
Ndio maana yake.
Enjoy, nasema.
Sana, yani yule bonge la msemaji anakwambia leo hakuna wimbo watakaoacha kuimba, hakuna kilio watakachoacha kulia, hakuna maneno watakaoacha kusema leo. Yanga. Ndio maana yake.
Kabisa.
Ule ni ubwabwa wa moto, sio ubwabwa wa kupashwa Ahmed Ali. Ndio maana yake.
Moto. Bwana, nataka tu wakati tunaendelea tunamalizia tupige ile saluti ile, sisi tunafunga zetu ile. Bwana,